Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunafanya ile kukombeleza mwisho mwisho. Ya. Hivi hapa mkoje? Mmechoka? Hebu pungeni mkono hapa. Mko vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Ya. Asante mchungaji Mazigo kwa kunipatia nafasi hii ili nifanye kile ambacho umenielekeza mkuu wangu. Ya. Wageni wetu wote katika ujumla wote mshakaribishwa, lakini nichukue nafasi hii kumleta kwenu, kumtambulisha na kumleta kwenu baadaye kidogo mgeni wetu ambaye kwa kweli ametuheshimu sana. Tangu siku tatu nne zilizopita tulikuwa tunazungumza habari ya ugeni huo, lakini hatimaye jana mchungaji akatuambia kuna mwelekeo wa kuwezekana pamoja na ratiba ngumu, hatimaye mgeni wetu amekuja. Tunaye mgeni ambaye ni kiongozi wetu katika mkoa wa Tabora ambaye ni RPC. Sijui kama maandishi haya niko sahihi sana. Huyu ni senior assistant. Ili basi kiongozi wetu huyu ambaye ni RPC, Regional Police Commander, anaitwa Richard G. Abwao. Nilipokuwa nasikia mwanzoni pale Abwao, sio kwamba nilipata shida, kwa sababu sio hakuna tatizo, lakini nimekuwa na familia zinazohusiana na jina hilo zaidi ya watu watano. Sasa sijapata nafasi nzuri kuona je, ni mmojawapo kutoka katika familia hizo, na nimekaa nao sana Dar es Salaam. Na huyu ni rafiki yetu, kiongozi wetu ambaye ametumia muda wake akaacha shughuli zake alizokuwa nazo rasmi kabisa ili aje atusalimie. Yaani kimsingi amekuja kushiriki na sisi katika mkutano mkuu. Alikuwa ananiuliza maswali kadha wa kadha, nikijaribu kumfafanulia. Kuja kwake ni mojawapo ya utekelezaji kama mwanadamu na kama kiongozi kuja kwenye mkutano wa baraka ya mwaka. Kwa hiyo kiongozi wetu, kwa moyo wa furaha, nami nichukue nafasi hii kwa niaba, nimeombwa na kiongozi wangu hapa, kwa niaba ya askofu mkuu wa jimbo hili Pastor Nkoko, kutambua na kukaribisha. Karibu sana, jisikie kabisa sehemu yako unayopaswa kuwepo. Bwana akubariki sana. Mchungaji, uniruhusu niseme mawili matatu. Nilishamwambia Pastor Nkoko siku moja kwamba nitatumia kisa fulani ambacho yeye mwenyewe alikisema katika kumkaribisha mgeni wetu ambaye baadaye atasema na sisi. Pastor Nkoko ana kisa kinachosemwa, askari ni askari tu hata kama amevua nguo zote. Ulikuwepo pale wakati askari ni askari hata kama hana nguo moja. Ilikuwa siku moja wakati gari lilipokuwa limetekwa, na likiwa limetekwa, watekaji wakaamurisha watu wote wavue nguo. Na walipokuwa wanavua nguo zote, na Wakavua zile nguo zote, wanawake wakaenda wakalazwa hapo hapo hivi. Wakavua nguo zote mpaka za ndani na wamelazwa hapo. Wanaume wengine waliambiwa pande juu ya lile basi wakiwa uchi. Na miongoni mwa wale waliokuwa wamepandishwa huko juu alikuwepo askari jeshi. Askari ni askari hata kama yuko uchi. Sasa katika harakati hizo mmoja yaani wale majambazi nadhani walikuwa wawili hivi au zaidi, sikumbuki vizuri, akiwa katika ameshika mtutu hivi, alafu mwingine anakusanya zile pesa zinazodondoshwa hapo, wanawake wanaweka hapo, wengine hivi. Wakati yuko busy anaangalia hapa yule askari kule juu, nafupisha tu kisa, yule askari akiwa juu kule akaanza kupiga mahesabu ya kule depo. Kisema depo mnanielewa. Akakumbuka kozi zake, akakumbuka ujasiri aliopewa. Baadaye yule jamaa akamsoma huyu aliyekuwa na bunduki hapa, concentration yake ilikuwa ni kwenye pesa. Amesahau kule kwamba kuna mtu mmoja anaweza akawa yuko uchi lakini ni askari. Alipopiga mahesabu akatengeneza modo yake yote, akafanya zoezi la kumkwida yule jamaa, akalimaliza, akaamua kutekeleza kazi. Kwa hiyo aliruka kama paka, tap, tap, akatua kwenye shingo lake, akamnyang'anya ile bunduki. Lilikuwa ni kufumba na kufumbua. Na kitendo hicho, kurupushani hiyo ilifanya huyu aliyekuwepo mmoja hapo aanze kukimbia. Na alipokuwa anakimbia, askari akiwa uchi hapa anamshughulikia huyu, akachukua bunduki akamshughulikia huyu. Hao wengine, huyo mmoja au wengine wakakimbia. Walipokuwa wanakimbia, aliyekuwa anawafuata kwa kimbiza, wanawake wako uchi. Wanawake wako uchi, wanamkimbiza. Baadaye walifika walikofika, walimkamata, wakamkamata sikumbuki, lakini baadaye wakarudi. Sasa uniambie, kuchagua hii nguo ya ndani ya kwangu au sio ya kwangu? Kamanda wetu askari ni askari tu. Binafsi nichukue nafasi kukupongeza kwa askari. Kijana wa Kitanzania uliamua kufanya kazi ya maana. Ngoja nikwambie rafiki yangu, wanaoingia mbinguni na hasa wazee wengi wanaokwenda mbinguni, viongozi wengi walikuwa maaskari. Walikuwa maaskari, hawakuwa raia wa kawaida. Na kama raia wa kawaida sio wengi ambao wako huku mbele. Yuko Komando Musa aliyechukua kozi zote 14 za komando. Na katika kanisa letu vijana tunafundisha ukakamavu, ili wewe RPC wetu ukianza kutafuta wako ajili unapata hapa, maana wamefundishwa training tayari. Haleluya. Leo namhubiri kamanda wangu. Sikiliza, katika wale waliokuwepo pale, unamkumbuka wiki nzima tumezungumza juu ya Joshua na Caleb. Joshua na Caleb walikuwa majasiri katika vitu ambavyo haviwezekani, yaani katika mazingira yasiyowezekana, wenyewe walitaka wapewe yale yasiyowezekana. Yaani huwezi kukuta askari ambaye anataka vitu laini. Walikuwa makomando, waliweza kuvunja ngome zilizoshindikana. Joshua alikuwa komando. Joshua alikuwa mtu hatari hatari. Wapo mle ndani wenye uwezo wa kupiga unywele, shabaha, anapiga unywele. Kamanda wangu, kazi yako ni ya maana sana. Sasa nisihubiri sana, lakini nataka nikupongeze kwa kukubali sisi wananchi wa Tabora, wakiwemo kanisa la Waadventista, ukakubali wewe uache usingizi wako na askari wako wote, eti sisi na wanawake zetu na waume hapa, sisi tulale kwa amani.
Wewe unaacha shughuli zako nyingi, huko na huko na huko, wakati mwingine kwenye hatari nyingi, ili sisi tuendelee na uchumi na kujenga uchumi. Ukiwa unamsaidia rais na wakuu wengine chini ya IGP, tunakupongeza sisi wanatabora na hasa sisi hapa kwa kutujali. Kwa niaba ya jimbo zima, Mungu akubariki sana. Kwa kweli ninatamani tu kusema hivi, humu ndani unisamehe mkuu, humu ndani inawezekana, sina uhakika, inawezekana wapo wahalifu wanaosumbua ofisi yako. Wamecheka. Inawezekana, maana kwa hiyo kwambia, siku nyingine tunapoomba kwenye makanisa yetu tunakuta pochi imeibiwa, na wote tumekuja kumwomba Mungu, pochi zimeibiwa. Nasema kweli uongo? Sasa humu ndani kama watakuja umewakamata katika matukio ya uhalifu, ikiwa sio ya kusingiziwa, matukio ya uhalifu, na ikatokea ni Wasabato, ujue dini haitawasaidia. Hapana. Yaani tunafundisha wawe watiifu kabisa ili waweze kustahili kwenda mbinguni. Sasa inawezekana na unakuta, yaani tuko hapa mkono wa kulia, mkono mmoja katika mikono miwili ya Mwenyezi Mungu kushughulikia tabia za watu. Sisi hatuna pingu, sisi hatuna gereza, hatuna bunduki, lakini sisi tunao watu hao kupiga magoti, kuhakikisha na kuwafundisha, kuwakemea na kuwaonya ili wawe raia wema, raia wema kabisa. Ninajua polisi wanaweza kufanya kazi nyingi kama hawa wenyewe peke yake RPC hawa hapa wakaamua kuwa wema, wanaweza kufanya na kuambukiza mkoa mzima ukawa mwema. Kwa hiyo niwatake marafiki zangu, hebu tumsumbue shetani kwa kutenda mema. Tusiwasumbue hawa watu wa Mungu, tusiwasumbue hawa. Kwa hiyo nimalize kusema hivi napokukaribisha. Kanisa letu lafundisha maadili mengi katika kozi za kichungaji, hasa kozi niliyochukua mimi inataka kufanya kazi na askari. Nilikuwa nawaambia hapa asubuhi, inataka nifanye kazi na askari, ndio training yangu. Nilikuwa nawaambia hawa, training yangu inaniambia niondoke RPC unipatie polisi, niende nao usiku katika madanguro, katika maeneo mbalimbali ya hatari. Lakini kwa sababu siwezi kwenda usiku peke yangu, ili wale watu nijifunze kwanza kinachowasumbua. Kwa nini watu wanakwenda kujiuza? Kwa nini wanakuwa vibaka? Kwa nini na kwa nini? Ni training ambayo natakiwa mimi nije kwa RPC tukae tuangalie cha kufanya. Nilipokuwa Dar es Salaam nilianza mahala fulani. Kwa hiyo sisi kama kanisa, sisi kama viongozi ni sehemu ya utendaji wa jeshi la polisi. Hata sehemu zingine tunakaa pamoja, kamati za amani, tunajadiliana pamoja namna kufanya ili tusaidie. Sio tu kuomba, lakini kuwakemea, kuelekeza na kufundisha kuwa raia wema. Na mwisho, humu ndani kwenye mkutano huu tumekuwa na mbaraka wa vijana. Hawa vijana wamefundishwa mambo mengi, mambo ya ujasiriamali, mambo ya kuona kujenga familia zao na mambo mengine mengi. Popote tunawaita vijana waje ili wajifunze kutoka madhehebu yote. Tumefundisha watoto kama ulivyoona, lakini mambo ya afya, tumefundisha wazazi kuishi katika ndoa njema, kujiandaa na mambo ya uzeeni, magonjwa mazito katika umri wa utu uzima. Hayo yote ni kutengeneza nguvu ya serikali, nguvu kazi ya serikali. Tunapoimba na kushirikiana hivi tunaongeza umoja na ushirikiano. Katika Biblia yuko askari mmoja Mrumi aliyekuwa anaitwa Kornelio. Kornelio alimcha Mwenyezi Mungu, na sala yake Kornelio hakuwa msabato. Kornelio sala yake Biblia inasema na sadaka yake vilienda mpaka mbinguni. Alikuwa ni askari tena mwenye cheo tu kikubwa, ana kikosi kizima cha Kiitaliano, kikosi kikubwa, lakini alikuwa ni mtu wa dini, akimwomba Mungu, akitoa na sadaka, alikuwa anasaidia maskini, anasaidia watu wahitaji, mpaka sala zake zikaenda mbinguni. Mungu akamtambua, akamletea baraka tele. Mkuu wetu wa kazi, naomba Bwana akufanye kama Kornelio. Wakati uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia pamoja na ofisi ya IGP watakapokuwa na pita pita mahala fulani, wakati fulani, nyakati fulani, ikiwa kuna nafasi ya kwenda zaidi ya hapo, mimi binafsi na hao watu tunakutakia baraka ya Bwana, ukafike kwenye vilele, maana ulitujali mpaka ukaja, na nyumba yako ikabarikiwe sana, na sio tu katika mafanikio ya kazi, lakini ukumbuke kwenye ufalme wa mbinguni. Na huyo Bwana alikutana na Wayahudi waliokuwa ndio wadhamini wa neno la Bwana wanaoshikilia. Tukukaribishe ukiwa na nafasi ukutane na hawa watu wa Mungu wanao nuru ambayo unaweza ukapokea ikakubariki zaidi. Ninajua kabla hatujatoka hapa, ofisi yangu ya publishing, kiongozi wangu yuko hapa, bila shaka utapewa kumbukumbu fulani. Nafikiri kuna iweze kawa hilo lipo. Baadaye kidogo mama. Ili unapotoka uendelee kukumbuka. Asante pamoja na msaidizi wako. Bwana wabariki sana. Sasa sijui ratiba niendelee. Ikiwa ratiba iko hivyo, nichukue nafasi hii kwa muda wako nikukaribishe, ama sasa hivi kutokana na msimamizi wa itifaki au baadaye kulingana na ratiba iliyopo, nikukaribishe uzungumze na wananchi wako na washiriki wako na wasafiri wenzio wa kwenda mbinguni. Na sisi wapendwa, huyu ni ndugu yetu, ni jamaa yetu, kiongozi wetu, na aje atusalimu. Kama na jambo la kusema atasema, na bila shaka nalo. Wangapi wanamkaribisha? Bwana awabariki. Karibu kiongozi.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitambue uwepo wa wachungaji kutoka Tabora na wale waliotoka nje ya Tabora. Natambua uwepo wenu. Nitambue uwepo wa viongozi wa kanisa katika ngazi mbalimbali za uongozi, lakini nitambue uwepo wa waumini wote. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Richard Abwao, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi, lakini pia ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora. Nashukuru kwa Mungu kwa kunipa kibali cha kushiriki pamoja nanyi siku ya leo, lakini niwapongeze kwa sherehe hizi za makambi. Niliambiwa kuna mkutano mkubwa sana na mimi nikatamani kuja kushiriki pamoja nanyi. Ratiba ilikuwa niwepo toka asubuhi, lakini kutokea mwingiliano na Mungu amenipa kibali kuwepo jioni ya leo. Nilikuwa na mawili matatu ya kusema.
La kwanza neno la shukrani. Niwashukuru wote kwa maana jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi za kulinda usalama wa wananchi wake peke yake. Naamini napata ushirikiano mkubwa kutoka kwenu na kufanya kazi zetu ziende vizuri. Kwa kuwa nina dhamana ya kuzungumzia usalama wa mkoa wa Tabora, niseme kwamba mkoa wa Tabora uko salama, uko salama sana, pamoja na matukio machache yanayojitokeza mara moja moja. Tunaendelea kukabiliana nayo kwa nguvu kubwa, na hizo changamoto tunazokutana nazo tunazidhibiti, sio sisi peke yetu, ni kwa ushirikiano wenu. Na pengine nipongeze kwa ujumbe ulioambatana na sherehe zetu za makambi unaosema nitakwenda na familia yangu. Nilikuwa napata elimu kwa baba mchungaji pale, lakini nikakumbuka na ya kwetu ya kipolisi. Sisi tunasema, kuna msemo unasema kwenye polisi jamii kwamba familia yangu haina mhalifu. Yaani ni yale mapambano ya kila mmoja kuhakikisha kwamba ndani ya familia yangu asiwepo hata mmoja ambaye ni mhalifu. Sasa nikasema na huu ujumbe wetu wa kusema kwamba nitakwenda na familia yangu mbinguni, manake ni kwamba kutakuwa hakuna uhalifu pia. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa, lakini yapo mengi ambayo nimejifunza sana leo, nitasema baadaye kidogo, lakini pamoja nayo nimekuja na ombi. Ombi langu ni kwamba naomba tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi. Polisi ni marafiki, polisi wanawahitaji sana. Mwingine anaweza kaniuliza kwamba nyie sasa si mnatakiwa mtulinde? Nyie si ndio mmeajiriwa na serikali kwa kazi hiyo? Zipo sababu ambazo zinanifanya leo nije nitumie nafasi hii kuwaomba kushirikiana na jeshi la polisi kwenye kuzuia uhalifu pamoja na wahalifu. Na kubwa ni sababu ya kisheria. Kwenye ibara ya 27 ya katiba inazungumzia ulinzi na usalama wa rasilimali za serikali, maisha pamoja na mali za watu. Na jukumu hili katiba imelitoa kwa watu wote. Imeanza na maneno kila mtu ana wajibu wa kulinda rasilimali za serikali, maisha pamoja na mali zinazomilikiwa na watu. Kwa hiyo ikisema kwamba jukumu hili ni la kila mmoja, manake ni la kwangu mimi na la kwako wewe. Lakini zipo sababu nyingine ambazo zinanifanya niwaombe kushirikiana na jeshi la polisi, ni kwamba raia wanajua zaidi kuhusu uhalifu na wahalifu kuliko sisi polisi. Kule mtaani tunapokaa tunawajua majirani na wengine ambao wanajihusisha na uhalifu. Kwa hiyo sisi polisi tukitaka kujua haya, maanake ni lazima tusogee karibu na watu wema watusaidie kujua wale wanaofanya maovu kwenye jamii. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu ili tuweze kuwabaini wale wahalifu. Nchi inaendelea, maendeleo ni makubwa, uhalifu unapenda kufuata sehemu yenye maendeleo. Kwa hiyo kwa kasi ya maendeleo tulionayo, uhalifu pia unasogea karibu na maendeleo. Kwa hiyo bado tunahitaji ushirikiano wenu, lakini zipo sababu nyingine, askari polisi tulionao ni wachache kulingana na ukubwa wa eneo na idadi ya watu. Walioanzisha upolisi wanasema askari polisi mmoja anatakiwa ahudumie wananchi 400 ama chini ya hapo. Kama tuko 400 hapa, ina maana ni mimi peke yangu natakiwa niwahudumie na 400 wengine na wengine. Lakini kwa tulivyo kwa mkoa wa Tabora, askari polisi mmoja anahudumia wananchi 3,000. Kwa hiyo tukisema tunafanya sisi peke yetu, kazi itakuwa ngumu na pengine haitakuwa na mafanikio sana. Kwa hiyo naomba ushirikiano kwa sababu hizo. Tukiwa pamoja tutakuwa na nguvu kubwa ya kudhibiti uhalifu na shughuli za kimaendeleo zitakwenda vizuri. Lakini yako mambo mawili mengine ambayo ningependa kuyasema. Yapo matukio ya uhalifu hususani kwa watoto wetu yanajitokeza. Kwa hiyo tukiwa kama wazazi tuchukue tahadhari, tuwe na uangalizi mkubwa kwa watoto wetu hususani kwa kipindi hiki. Matukio ya ubakaji, ulawiti bado yanajitokeza kama yanavyojitokeza kwenye maeneo mengine. Siku tatu zilizopita tulikuwa na moja kwenye shule moja inaitwa St. Dorothy hapa. Mwalimu alikuwa anamtendea visivyo Mtoto mwanafunzi wa miaka 7 alikuwa darasa la pili. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, mwisho wa siku watoto wenzake wakaanza kumtenga, wakimwambia huyu mbona ananuka. Walivyokuwa wanamtenga, mzazi wake akaamua kwenda kumchunguza, lakini akajikuta tayari ameshaharibiwa. Lakini tumemkamata yule mwalimu, tunakamilisha upelelezi na atafikishwa mahakamani. Kwa hiyo ili jukumu la uangalizi wa watoto wetu liendelee kuwa la kwetu wote. Changamoto zipo kwenye mashule na maeneo mengine. Naomba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunakuwa na uangalizi wa karibu na kudhibiti hii hali. Lakini changamoto nyingine, bado tuna matukio ya mauaji yanayojitokeza na mengi kwa mkoa wetu wa Tabora yanajitokeza kutokana na migogoro ya kifamilia. Nimejisikia vizuri baba mchungaji wakati ananieleza hapa, akanieleza kwamba kulikuwa na program za mafunzo kwa familia, akinieleza kwamba pengine itakwenda kuondoa ama kumaliza kabisa migogoro inajitokeza ndani ya familia zetu. Hii itatusaidia sana. Mauaji yanajitokeza kwa sababu ya migogoro, kutokuelewana ndani ya familia, yanajitokeza zaidi kuliko kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo baba mchungaji, nimejisikia vizuri uliponiambia yale. Lakini niseme pia nimefurahi sana kuona kwamba kuna program nyingi za watoto. Nikaanza kujiuliza namna watoto walivyokuwa wanashika mambo mengi, wanavyoongea, nikawa najaribu kuangalia walivyokuwa, yani na imani ile unamuona mtoto vile anavyoongea kwa hisia. Hichi ni kitu kikubwa sana nimejifunza. Mimi niseme ndugu zangu, changamoto kubwa ya matukio ya uhalifu, kuna watu wanakuwa hawana hofu ya Mungu kabisa. Huyu mtu anaweza kufanya kitu chochote. Miezi miwili iliyopita tumemkamata mmoja Uyui, ni mkata mapanga, ametumwa aende akamkate mtu. Ile kazi alikuwa amepewa kwa shilingi 700,000 malipo. Amepewa advance ya 100,000, anaenda kuonyeshwa sehemu ya kukata. Bahati nzuri tulipata ufuatiliaji kuanzia mwanzo. Alipokuwa anaenda kuonyeshwa kwenye ule mji kwamba usiku wake aje kufanya kazi, tulifanikiwa kumkamata pamoja na wenzake. Anasema alipewa ile kazi kwa shilingi 700,000. Lakini ukija kumuuliza kwamba unasali wapi, hawezi kusema, anakuambia mimi ni mpagani. Kwa hiyo mtu ambaye hana hofu ya Mungu anaweza akafanya jambo lolote. Nikatamani kuona kwamba tunavyoandaa watoto, swali langu lilikuwa linakwenda baadaye kwa baba mchungaji akawa ameinuka, ni kuona kwamba je, tunafanyaje kwenye kundi la hawa vijana ambao hawana imani? Kwa hiyo anaweza akafanya tendo lolote la uhalifu bila kufikiria kesho yake wala mahusiano yake na Mungu yatakuwaje. Kwa hiyo niendelee kuwaomba viongozi wangu wa dini, tujitahidi tufike, najua mnafika mbali, lakini tufike maeneo ya mbali. Kuna watu huko hawana imani, tuwarudishe kanisani, wawe na hofu ya Mungu. Tutakwenda kupunguza, ikibidi kumaliza kabisa uhalifu unaotendeka. Kama tunavyoandaa watoto, tunaamini tunaenda kutengeneza taifa ambalo litakuwa halina uhalifu. Kwa hiyo matukio ya mauaji hususan ya migogoro ya kifamilia tutakwenda kuyamaliza kwa programu za mafunzo na kushughulikia migogoro inapojitokeza mapema inavyowezekana bila kusubiri tukio la mauaji lije kutokea kwa sababu ya migogoro. Vinginevyo mimi niseme na washukuru, nimefurahi kuja kushiriki jioni ya leo pamoja nanyi. Naomba tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwenye kudhibiti hali ya uhalifu ili shughuli za kimaendeleo ziweze kufanyika vizuri. Kwa wale waliotoka nje ya Tabora, nawaambia tena Tabora kwa ujumla wake ni salama, tunawakaribisha, tunafurahi kuwepo na ugeni wenu na karibuni tena wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Jamani, wangapi wanapokea ujumbe wa kiongozi wetu? Pengine pastor, kwa sababu huyu ni kiongozi wetu upande wa usalama, nafikiri tunampa sisi wana Tabora kanisa wa Sabato na wageni wetu, tunampa salamu Kwenda kwa mkuu wa mkoa, maana huyu ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa, kumweleza tu kwamba raia chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa umefika kwetu, nasi tunamheshimu kama kiongozi wetu, lakini maagizo yote uliotupatia tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Na sisi kamanda wetu tutayafikisha kwa uongozi wetu yale yote uliyoyaagiza, kwa sababu sisi nasi twatenda kwa niaba ya askofu wetu mkuu Pastor Nkoko, Dr. Pastor Nkoko. Tutamweleza yote uliotuambia na kutuagiza. Kwa hiyo tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Baada ya kusema hayo, kabla ya kufanya maombi, tunatamani jamani, wamefika muda ambao labda mkuu mwenyeji bado mesi yetu inakubali, lakini kama mesi yetu itakwenda hapo, maneno aliyoyaona na kuyasikia mwisho wake atayasahau. Basi nialike kiongozi wetu pamoja na benchi la ufundi loko hapo watupatie zawadi kwa ajili ya mgeni na msaidizi wake. Nadhani mnaweza mkaja hapa tu, alafu mtapanda hapa, na baadaye wataalamu wa kupiga picha professional. Tunaomba hii picha ipigwe professional. Njoo tu hapa. Yeah. Njoo tu hapa kamanda huyo nani? Ya, huyu anayekuja ni msaidizi wetu upande wa ofisi yetu, pole, upande wa ofisi yetu ya machapisho. Na kwa niaba naomba wachungaji piteni nani kwa stage kule, maana tutatafuta namna ya kufanya. Mkurugenzi, piteni huko. Unaweza kupanda hapa kweli? Tunaomba tukupatie zawadi hizi kama kumbukumbu ya wewe kuja hapa kwetu, kama kumbukumbu ya wewe kuja hapa kwetu, na hasa kukubali kukualika katika dharura kubwa ambayo tumekualika na ukakubali. Utakapofika nyumbani utakumbuka mkutano huu kwa njia ya vitabu hivi. Lakini tukope hii hapa pia kama sehemu pia ya ukaribisho, kwamba hata ukiwa nje ya kazi zako, karibu. Ukija hapa, hao wote wanashughulika kumtafuta Mungu kwenda mbinguni. Karibu wakati wote, sio tu hapa katika makanisa hapa ili peke yake, lakini hapa tuna makanisa mengi, anajua RPC wetu anayajua, na popote ndani ya jimbo na nje ya jimbo. Kwa hiyo niombe nani anaweza kafanya hiyo? Rafiki wazee wa kanisa, hebu njoo nimtoe hii nani mimbari, isogezeni huko kidogo, weke tu hapa. Niombe sasa nimkabidhi kiongozi wetu na yule anayepiga picha. Yaani ngoja nikwambie, unapopiga picha ufumbe jicho moja. Alafu jamani, ile shangwe mtafanya. Hii hapa imeandikwa kabisa RPC. Mimi kwangu katika eneo langu la kazi kule mikoa yote miwili, kuanzia wakuu wa mikoa na ngazi zote, nilishapa zawadi maalum zinazoweza kuwasaidia kazi yao na kumtambua Mungu wa mbinguni. Sasa kwa kuwa nimepewa pendeleo huku nikiwa huku, naomba kwa niaba ya Askofu Dr. Pastor Nkoko upokee zawadi. Mungu akubariki sana. Na pengine sije kawa ni bomu kamanda wetu, naomba nizifungue.
Si niko sahihi? Naomba nifungue kabisa Manabii na Wafalme. Kitabu hiki kinaeleza tangu fungu la kwanza Biblia mpaka mahala fulani katikati hapo. Utaiona Biblia kwa namna ya ajabu kabisa. Hii ni moja iliyomo humo ndani. Lakini hicho ni sehemu ya pili hiyo. Na hii ni sehemu ya kwanza, Manabii na Wafalme. Utakuwa umechukua tangu mwanzo mpaka unakwenda, yani hufiki Danieli. Wengine wote utakuwa umejua kwa undani, utapenda kati ukiwa na nafasi na familia yako ukasome vitabu hivyo. Lakini tunaishi hii saa ya mwisho kabisa. Mkuu, hii ni kitabu cha Danieli. Utachambua na kuona mambo ya ajabu, mambo mazuri. Na humu ndani utaona wafalme wakubwa kabisa na wanajeshi wakubwa wa zamani waliotawala dunia nzima, hatimaye walivyofunuliwa kwa Mwenyezi Mungu. Wanamaliza muda wao kama wafalme wakubwa wa dunia, halafu wanalala kwa amani wakisubiri ufalme wa mbinguni. Naomba hizi ndio tukabidhi. Naomba pengine tupige picha alafu nitakukabidhi ya msaidizi. Hii ya msaidizi na yenyewe ujumbe wa mwisho. Hii hapa ni kitabu kinachoeleza tuko wapi, tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Yaani sehemu hii hapa itakuwa pia imezungumzwa kwenye Danieli. Kwa hiyo hii ni ya huyo rafiki aliyekuja naye. Sasa naomba tu utoe hii hapa walau moja. Walau moja tu hapa kidogo. Tupige picha na yeye. Unaweza kuchukua hata hicho. Ya. Hata ukishika mbili sio tatizo. Lakini nipige, umeshapiga na mkabidhi. Hawajaminya jicho kwa sasa ni mkabidhi. Nilikuwa naweka usalama. Ubarikiwe sana kwa ajili ya zawadi hii ya pekee. Mungu akubariki. Tayari eh? Ya basi mrudishie Mungu. Ya ngoja nadhani rafiki pale tutamkabidhi hapo. Ya baada ya hapo labda kama na la kurespond chochote alafu tupige picha pamoja.
Mimi nashukuru sana baba. Nimeshukuru sana sana. Naahidi kwamba kwa wakati mwingine nitakuja tena.
Amen.
Asante sana.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Tupige picha alafu tutashikana, tutampa mkono kiongozi wetu. Asante. Simameni tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana saa nzuri ya jioni. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada kuu ya pekee ya namna hii. Lakini tunakushukuru kwa hitimisho hili la ajabu la pekee. Kumaliza na kiongozi wetu wa ngazi ya juu ya kimkoa ni ishara ya kwamba mkutano umekubaliwa sana. Ni ishara ya kwamba unakwenda kubariki mkoa mzima wa Tabora. Lakini sio mkoa tu huu, unakwenda kubariki jimbo zima la West Tanzania Conference. Ni ishara ya kwamba wananchi hao wanakwenda kubarikiwa sana. Ni ishara ya kwamba hata sasa Bwana unasamehe na kubadilisha akili zetu. Ni nani ambaye atatuaibisha mbele ya polisi ya kwamba baada ya maelekezo ya wiki nzima tukielekeza njia ya kweli, tukikemea na kuonya, halafu akafanye mambo ya ovyo ovyo tena, halafu kula akaonekane eti ni Mwadventista Msabato? Hapana. Uwepo wa kamanda huyu ni ushahidi ya kwamba wote tuliokuwa tunakwenda tunafanya mabaya Tukimheshimu Yesu na tukiogopa kuaibisha jina lako, Mungu tusaidie. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba kwa ajili ya mkutano huu tunapomaliza na kwa ajili ya kiongozi wetu ambaye amefika hapa. Baba, ukambariki yeye binafsi, yeye na ofisi yake na wasaidizi wake wote, maOCD wote katika sehemu zote, hata polisi jamii. Ukabariki yeye na mke wake na watoto wake, lakini ukabariki yeye binafsi, afya yake binafsi, na pia ukampatie hekima na busara watakapokuwa wanaketi mahala fulani, anapotoa maoni na ushauri na maelekezo, kuanzia walio chini yake washangae, maana hekima ya Bwana itakuwa kwake. Lakini katika vikao vya juu, atakapotoa hekima mbele ya wakuu walio juu yake, ionekane kitu tofauti kabisa, maana huyu amewekwa mikononi mwa Bwana. Baba yetu wa mbinguni, mpatie afya njema, mlinde na hatari za usiku na mchana, iwe kwenye hatari za watu wenye nia mbaya, lakini hata kama usafiri mwingi anaotumia, Bwana umbariki na umtengenezee njia. Baba, atakapomaliza kazi yake, umkumbuke katika ufalme wako. Mungu wetu wa mbinguni, kwa kufanya hivi tumemwombea mkuu wa mkoa, yeye na wale wanaomsaidia, uwabariki sana. Salamu hii itakapofika kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akajua ya kwamba kuna watu wanamwombea, wanamtakia mema na wanaitakia Tabora mambo mema, na hata mkuu wa wilaya yetu tuyoko na viongozi andamizi wote. Sasa watakapokuwepo hapa kwa muda unaofuatia tunapoelekea mwisho, au watakapotoka, neema yako na iende na kila mmoja na ibaki na sisi wote mpaka siku moja. Kubali tukutane katika ufalme wa mbinguni. Tumeomba kwa jina la Yesu, amina.